Amepewa na serikali. Watu wa media mchukue kitu hiki. Hii ni nishani Al-Allama Sheikh Hassan bin Ameir Shirazi ambaye amepewa mashekhe waishiki Hamidi Wesu, ndio ni nishani zao hizo. Anza kwa Sheikh Wesu hapa, hao ndio ni nishani. Itazame tu ya bwana wako hiyo, ya mtu mkubwa hiyo, ile kuishika tu peke yake nishani ya mtu mkubwa kama huyu bado. Watu wengine wanapewa nishani za kucheza disco nini nishani. Basi. Na hii ya chini au ni hii tu moja mbili, ni nishani mbili. Hii imetoka serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Sheikh Hamidi. Hii hapa imetoka kwa mufti wa Zanzibar, kuheshimu ilmu na ofisi ya mufti, ilmu na mchango wa Sheikh Hassan. Hii hapa Sheikh Sidney, nilikuwa nakuomba kidogo uje kuchukua hizi picha za hizi nishani. Mimi ningeomba kabla ya kumpa mtu yeyote spika kuzungumza, kwanza uanze ulimi wa kizazi kitukufu cha Sheikh Hassan bin Ameir mwanaye atoe salamu tu, nisimpe kazi kubwa tena, atoe salamu hata awaambie watu karibuni. Sheikh Muhammad bin Sheikh Hassan bin Ameir Ash-Shirazi, naomba toa salamu kisha waambie watu karibuni, na kama unataka kusema chochote sema tu.
Asalamu alaikum. Nashukuru kwa ujio wenu, mmetutukuza sana, asante sana, karibuni.
Asante. Ni urithi kwa babake. Nilipoambiwa mimi nilikuwa mdogo, Sheikh Hassan hakuwa mtu wa mawaidha mawaidha. Wao njoo na kitabu sasa uchote. Ulama wengi walikuwa hivyo. Mmejitwa spika spika sisi hapa. Mkutwa maspika tu. Lakini alhamdulillah bwana mkubwa wewe unakuja unachukua unaondoka, unachukua unaondoka. Moja kwa moja nikaribishe Sheikh Singa.
Sheikh Abbas, afwan kidogo.
Biduna. Sheikh nimeambiwa Sheikh Muhammad Nasr kaingia atabaruku Qur'an katika hadhara hii tukufu, na moja kwa moja sasa tuseme kitu kimoja. Mashyukh ambao mmefika, kwa kuwa kuna wazee wetu wako hapo wana manaqib. Nataka kuizungumza ya shekhe. Hii spika inakatakata kidogo, na hadhara hii ni tukufu, ni kubwa, basi tusaidiane, kila shekhe atakayepewa azungumze kidogo, ni mukhtasar, kutabaruku tu, ikiwa inamwingia katika akili yake kama kuna mwingine baada yangu. Ukiwa unatoa mawaidha hivyo, basi unakuwa unazungumza kifupi zaidi. Usiende kama hutuba.